Sema hivi, wanaume tupo, mwanaume, wanaume, wanaume, kiwanja unacho? Na kuuliza mwanaume, kiwanja unacho? Hata kama uko shule, hata kama uko chuo, inabidi uanze mchakato wa kuwa na kiwanja, kwa sababu mwanaume bora, mwanaume aliyesimama katika Kristo ana nyumba. Mwanaume anajenga, mwanaume hajengewi. Mwanaume hakabidhiwi funguo za nyumba na mwanamke. Mwanaume anajenga. Boys, are we there? Wanaume, point number 3. Ni sawa kabisa kwa mwanaume kulia akiwa ameumia. Narudia, it is okay for a man to cry. It is very okay. So don't think you are too man. Yani wewe ni mwanaume sana usilie. Inaruhusiwa kulia. Kwa sababu ukilia una release pain. Mwanaume anaruhusiwa kulia hata katika maombi. Unaweza ukalia na ukabubujika kabisa, na hakuna mtu ambaye inabidi akuulize otherwise. Wewe ni mwanaume. Wanaume. Na ni sawa kabisa kwa mwanaume kumbebea pochi mwanamke. Ni sawa. Mwanaume anayejitambua, mwanaume anayejielewa atamsaidia mke wake na kuhakikisha kwamba tukiwa tunakwenda sehemu, pochi imekuzidia, nitakubebea. Wanaume, wanaume, wanaume hawapaki makeup. Mwanaume anayejitambua na aliyoko ndani ya Kristo hapaki makeup, wala hasuki nywele, wala havai sketi, wala haendi saluni kutengeneza kucha. Ninazungumza na wanaume. Ninazungumza na mwanaume mmoja. Mwanaume hasuki nywele, mwanaume havai sketi, mwanaume haendi saluni kutengeneza kucha, wala kufanyiwa masaji na mwanamke mwingine. That job is a job of your wife. If you're tired, ask your wife to do it for you. A real man cannot be massaged by a masseuse. But a real man gets a proper massage from a darling wife. Wanaume tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mgahawani mwanaume unanisikiliza? Ukienda mgahawani mwanaume, usiode milkshake mwanaume. Usiode ice cream mwanaume. Mwanaume ni mgumu, ushanielewa? Unaweza ukala ice cream, it's okay. But what am I trying to tell you? This is supposed to be a joke. But what am I trying to tell you? Mwanaume ni wa vitu vigumu. Mwanaume ni kuongoza njia. I mean, imagine unakutana na mwanaume yuko restaurant alafu anapiga strawberry na chocolate, ananyonya pale fresh kabisa, au anakula lollipop. Mwanaume hali lollipop kwenye public. Tunaelewana vizuri? Wanaume tunaelewana? Naomba tunyooshe mikono wanaume kama tunaelewana. Wanaume naomba tunyooshe mikono. Naomba urudie after me. Sema, mimi ni mwanaume. Nimeumbwa kuwa mwanaume. Mimi sio bahati mbaya. Nimeumbwa kuwa mfano. Nimeumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa mbele na kuongoza njia.